Naam, ni dakika 120 kwa maana ya dabi ya Kariakoo ambapo tumeshuhudia pale uwanja wa Guantanamo Bay ambao jana umebadilika, umekuwa ni gereza ambalo limewaangamiza wenyewe kwa maana ya wananchi. Nipo na Keke Yanga ambaye nimekuja tuyajenge yale kimichezo, ambapo leo anatutambia baada ya kupigwa chuma, anasema anayo nafasi ya kujiuliza. Sasa ni nafasi gani ambayo anayo ya kujiuliza? Nafikiri ni pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale jijini Dar es Salaam. Mzee Keke, habari yako?
Naam. Safi za kwako.
Nzuri, kwema?
Kwema kabisa.
Uzima upo lakini?
Mungu ni mwema kabisa. Mungu ni mwaminifu, amenikirimia afya njema. Nimeamka salama salimini.
Na jana ukashindwa kushikilia bomba dakika za mwishoni.
Jana kwa kweli tuliferi, lakini si kwamba hatujacheza, lakini tulicheza vizuri dakika zote 110 na kitu, nadhani kama 119 hivi, lakini basi kisicho riziki hakiliki, basi tukawa hatukupata matokeo.
Changamoto jana ilikuwa ni nini? Nafasi mlitengeneza, lakini changamoto ilikuwa ni
Changamoto mimi nadhani jana hapakuwa na changamoto. Nadhani uliona ball possession, tumemiliki mpira vizuri, benchi letu la ufundi lilikuwa vizuri, quality players wetu wote walikuwemo, ila basi jana haikuwa bahati yetu tu, ndio maana hatukubahatika kupata ushindi.
Kwa changamoto ya jana ni kwamba haikuwa bahati yenu.
Yaani jana haikuwa bahati yetu, tunadhani uliona mpira ulikuwa 50-50, si ndio hivyo? Kipindi cha kwanza tulikuwa na 51 percentage of ball possession kwa 49, lakini kipindi cha pili tulikuwa na almost kama 60 hivi if I'm not mistaken. Kwa hiyo ili jana hatujabahatika tu, watu walicheza mpira, viungo wetu walicheza mpira vizuri, strikers wetu walijitahidi, kila kitu kilienda vizuri, isipokuwa hatujabahatika tu kuwa mabingwa wa Muungano mwaka huu.
Keke Yanga, mpinzani wako na yeye jana amefikisha kombe la saba kwa maana michuano ya Muungano, na wewe una kombe la saba kwa maana mmelingana.
Naam.
Pengine hiki kwenu nyie kimewapunguzia kitu gani?
Sisi hatujapungukiwa kitu, maana unajua mpira ni mchezo wa makosa.
Mmepungukiwa kwa sababu mlitaka mchukue muendelee kuwa juu.
Sawa, sio sisi peke yetu, unajua hatuchezi Yanga peke yake, si ndio hivyo? Kwa hiyo the way tunavyokuwa tuna perform vizuri na wenzetu pia wanajitahidi ili wa perform kama sisi, si ndio hivyo? Kwa hiyo all in all ni kwamba sisi hatujapungukiwa kitu, isipokuwa tunapaswa sasa turudi uwanja wa mazoezi, tufanye mazoezi zaidi, tujiandae kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Jana hamna cha Pacome wala Allan Okello. Hii inaizungumzia hivi.
Jana Allan Okello na Pacome wamecheza vizuri, kwani Simba kulikuwa na nani tofauti na penalty? Dakika zote 90 zimekwisha tukiwa suluhu.
Kwani kuwaona walivyokuwa na kusumbua?
Hakuna aliyesumbua. Sasa sasa Libasa alikusanya kijiji gani?
Libasa alikuwa anakusanya
Sisi tu, tena umiliki wa mpira
Tuliona kina Damaro walivyokuwa na
sisi tumeongoza umiliki wa mpira brother. Unachoongea ni nini?
Issue sio kumiliki mpira jana
Au kwa hiyo alikusanya kijiji gani? Sisi jana
kina Damaro wanacheza mazambi tu.
hakuna kijiji kilichocheza uwanjani, ila walicheza Yanga.
Kina Pacome jana alikuwa wanalamba nyasi.
Walicheza Yanga. Walicheza Yanga, hakuna kijiji kilichocheza mpira jana.
Mzee Keke, una dakika 90 nyingine pale Meja Jenerali Isamuhyo za kujiuliza.
Naam. Sawa.
Unazungumziaje dakika 90 za Meja Jenerali Isamuhyo?
Mimi nadhani kwa maoni yangu binafsi, kocha jana ameona ni wapi alipopungukiwa, si ndio hivyo? Ni wapi alipofanya makosa, anapaswa kurekebisha. Maana yake pia wachezaji wanapaswa wafanyiwe counseling and guidance, si ndio hivyo? Wajengwe kisaikolojia kwa ajili ya mechi inayofuata.
Hapo hapo unavyozungumzia kwamba wachezaji wafanyiwe counseling, tunajua kabisa mchezaji anapofungwa kwenye mechi kubwa ile confidence huwa inashuka. Pengine hiki kinaweza kikawa na athari kwenye mchezo wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Sio kila mechi unapofungwa kwamba lazima confidence inashuka, si ndio hivyo?
Ule mchezo mkubwa.
Michezo yote ni mikubwa, unanielewa eh? Kwa sababu tumecheza na Azam sawa, pamoja na kwamba tumewin, lakini jana si unaona tumefungwa. Kwa hiyo maana yake yani kinachotakiwa kocha yeye mwenyewe tactically aangalie ni wapi alipokosea. Baada ya kukosoa makosa yale, tutakwenda kufanya vizuri mechi inayofuata.
Kwa Edmund John ambaye pengine matarajio yake yalikuwa ni makubwa, lakini jana ndo amesababisha pengine leo tunazungumza hiki tunachokizungumza, ile inaweza ikampunguzia chochote.
Mimi nadhani katika soka ni mchezo wa makosa, si ndio hivyo? Unapofanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo Edmund John, yeah.
Na ukilinganisha yeye ni mchezaji ambaye ni chipukizi.
Sawa sawa, Edmund John jana amekosea, si ndio hivyo? Lakini pia naomba nilify kwa Simba, kuna mchezaji mmoja anaitwa Kevin Kijiri pia aliwahi kukosea, sisi tukawa tumeshinda.
Sawa, lakini pia kuna mchezaji anaitwa Chasambi.
Chasambi lakini Chasambi hatumuoni sasa toka
pia aliwahi kukosea, alipokosea. Juzi amecheza mechi hapa Simba.
Mechi gani anacheza?
Wanacheza nani? Lakini Amecheza mechi.
Mechi za kiushindani.
Mechi zote ni za kiushindani. Kama mechi zote ni muhimu.
Anacheza mechi za kawaida ambazo mwalimu anataka kuwapumzisha wachezaji wake muhimu.
Mechi iliyochezwa jana tena sio ya muhimu kuliko aliyocheza Chasambi, kwa sababu aliyocheza Chasambi ni mechi ya ligi kuu. Sawa. Kwa hiyo mechi zote ni muhimu isipokuwa Edmund John. Mimi kwa ushauri wangu, wale watakao msema vibaya Edmund John watakuwa hawajamtendea haki, kwa sababu yeye Edmund John anacheza winga, na pale jana wakati Chama anaupata ule mpira, bahati nzuri akawa amefika.
Wengine wanasema hajatumia akili.
Hajatumia akili, ametumia nini? Unajua siku zote tunapokuwa nje ya uwanja tunakuwa ni mafundi sana wa kucheza, lakini waingie uwanjani sasa. Si unanielewa? Kwa hiyo maana yake Edmund John mimi sioni kama amefanya makosa. Kuna mchambuzi mmoja nimeingia Facebook leo nimeshangaa sana.
Ndio.
Mimi nadhani TCRA waendelee kukaza ili watu wanaokuwa wanaongea habari in general wao watu waliosoma news. Kwa sababu mtu anaongea sijui let's say kwamba sisi tuliosoma news zile ni threats.
Threat ndio nini?
Yani vitu vya kashfa kashfa ambavyo havina sababu.
Kwamba alikuwa anafanyaje?
Anasema kwamba Yanga hawana wachezaji wa substitution, kwamba akitoka Pacome, akatoka Mudathir, akatoka Duke Abuya.
Ni maoni yake na ni mtazamo wake, kama unavyotoa mtazamo.
Lakini perspectives lazima pia maoni lazima yawe katika utaratibu, sio unaongea ongea tu. Sio unanielewa?
Amevunja sheria gani?
Amevunja sheria, uwezo ukawaita wachezaji wengine Wewe wachezaji ni takataka.
sheria gani? Kwa hiyo ndio kuvunja sheria.
Ni kuvunja sio maoni hayo, ni matusi.
maoni yake, na kama wewe unaweza
Wachezaji hawezi kuwa takataka, maana timu inaposajili wachezaji 30 maana yake wote wana haki ya kucheza. Kwa hiyo huwezi kuwaita wachezaji wengine takataka.
Mzee Keke, tumalizane na hili. Mwamuzi wa jana wakati unampa asilimia ngapi?
Mwamuzi wa jana wakati alikuwa vizuri, mimi nadhani nampa 95%. Binadamu hatukose makosa, si ndio hivyo? Yeye sio malaika. Kwa hiyo mimi nampa 95%. Alichokiamua kilikuwa sahihi, kwa sababu kuna makosa mengi. Nadhani unakumbuka mechi imeisha, Yanga wana makosa kama sikosei 19, Simba wana kama 22 hivi. Kwa hiyo maana yake makosa hayo yote kama angeamua kuchukua maamuzi severe decision, sawa, maana yake watu wangetoka na kadi nyekundu, wengine wangepata kadi za njano za kutosha. Kwa hiyo mimi nampa kongole sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam aendelee kumkirimia afya njema.
Mzee Keke, Unaambiaje wana Yanga mchezo ujao?
Naam. Wana Yanga mimi kwa kweli naikubali sana timu yangu kwamba ni makosa tu madogo madogo yaliyosababisha tukaferi, lakini mimi da Yanga Africans naikubali. Si unanielewa eh?
Hapo hapo. Ni Keke Yanga anakuambia da Young Africans anaikubali. Hii ni Serebule TV. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebule TV, Instagram, YouTube na Facebook pia. Mimi ni Mr. Kijiwe na nyuma ya kamera yupo Steven Kenneth. Asante na bye bye.